Asante sana kwa kuangalia channel hii na kuwa wadau wa kila mafundisho yanayoendelea kila siku. Na kukaribisha kwenye darasa la leo. Na darasa la leo tunaenda kuangalia jinsi 5 ya kubadilisha maisha yako ndani ya mwaka huu mmoja. Maisha yako sitegemei yabaki kama yalivyokuwa. Hajalishi ni matatizo mangapi umeyapitia, hajalishi ni hasara ngapi umezipitia, hajalishi ni wangapi wamekukatisha tamaa, hajalishi ni wangapi wamekwambia huwezi na hautofanikiwa. Usizisikilize hizo sauti. Hizo sauti ni za kukuchosha, kukupotezea mwelekeo na kukufanya usiwe wewe na ambaye una ubunifu, nguvu na uwezo wa kufanikiwa hata iweje. Sasa mimi naona kuna kitu ndani yako ambacho leo kinaenda kudhihirika wazi na unaenda kuanza kufanya mambo ambayo yatabadilisha maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wako wa kufanikiwa. Ni mwaka wako wa kung'ara, ni mwaka wako wa kutimiza yale malengo yako. Na malengo yako leo yanaweza kuanza kutimia ukizifuatilia hizi njia 5. Haya mambo matano nakupa uhakika, yafuatilie, yafanyie kazi na yatakupa yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha yako. Ni nini ufanye ili mwaka huu upate matokeo makubwa, upate mafanikio makubwa na ubadilishe historia ya maisha yako? Wale watu ambao walizoea kukuona wa chini washangae, mbona mtu huyu kang'aa ghafla, kafanikiwa ghafla. Sasa hii itawatia wasiwasi kwa sababu kitu ambacho unaenda kukipata kitakuwa ni kikubwa sana. Mimi nakushauri fuatilia hii video mpaka mwisho, mpaka hatua ya mwisho, utapata kitu, naenda ukifanyie kazi hichi kitu. Na matokeo utanipigia simu au utanitumia ujumbe au utacomment pale chini, utasema yes, ulizungumza kitu ambacho kimenisaidia kwenye maisha yangu. Jambo la kwanza la kuweza kufanya ili uweze kubadilisha maisha yako ndani ya mwaka mmoja, kwanza ni kujenga mawazo ya mafanikio, lakini pia na kuimarisha ukakamavu wa kiakili. Kumbuka, mafanikio sio tu kwenda kufanya kazi. Mafanikio sio tu kutoka ndani na kusema oh, leo nina kitu cha kufanya na biashara nimefungua. Lakini je, mawazo yako ya ndani yanakuzungumzisha nini kuhusu mafanikio? Na wewe mafanikio unayaona kama nini? Kumbuka, mafanikio ya kweli huwa yanaanzia ndani kwa kujitamkia kwamba mimi nitafanikiwa, nitafanya jambo fulani na litafikia hatima yake hii naiona. Yaani ili uweze kufanikiwa, kwanza lazima ujenge picha halisi ya kile kitu unachotaka kukifanikisha. Ujenge ile picha halisi ya kile kitu kukimiliki hata kabla ya kukimiliki. Yaani uweze kupata matokeo hata kabla ya matokeo. Uweze kuona nimefungua biashara hata kabla ya kufungua biashara. Uweze kuona nimepata hela kiasi fulani kwenye akaunti hata kama bado hujaipata. Hii inakupa picha halisi kwamba wewe utataka uwe nani, ufanye nini na kwa muda gani, na hapo ndo utaweza kuanza kuseti zile goals. Utaanza kupanga mipango, utaanza kuweka malengo, utaanza kushughulika na kuanza kuhusika kwenye jambo unalolihitaji kwenye maisha yako. Naamini maisha yako ukishaamua kujitamkia kwamba mimi nitafanikiwa na mimi nataka niwe mtu fulani kabla ya kipindi fulani cha maisha yangu, nahitaji niwe nimeshabadilisha historia ya maisha yangu. Nataka nianze kuamini kwamba mimi ninao uwezo wa kufanya, hakuna mtu wa kunizuia, hakuna chochote cha kunizuia kufanikiwa, kwa sababu nina confidence, nina nguvu na hakuna yeyote wa kunizuia. Piga picha, angalia picha, zungusha, zungusha, zungusha macho, angalia ni watu gani wamefanikiwa mambo makubwa. Jaribu kuangalia, je, wale wanakuzidi nini au wana nini hasa wanamiliki tofauti na wewe kitu ambacho unacho wewe. Sasa kwa sababu kila kitu unacho wewe, kwa nini unafeli na wengine wanafanikiwa? Kwa hiyo jitamkie, mimi kuanzia leo nitakuwa wa tofauti. Kuanzia leo hakuna kitu chochote kitakachonikatisha tamaa. Kuanzia leo nitaanza kupiga hatua moja baada ya nyingine mpaka yale hatua ya mwisho naona kile kitu ninachokihitaji. Sasa ukishamaliza kujiimarisha kimawazo, kiakili, kifahamu na kimtazamo, basi unachofuatisha cha pili ni kuweka malengo yanayotekelezeka. Malengo yanayotekelezeka ni yapi? Lazima yafuate ile smart system.
Yani yawe ni achievable, attainable, reliable. Kwa hiyo ni malengo ambayo yanaweza yakamilishwe, yawe ni ya muda fulani, lakini pia je, yanapimika? Una uwezo wa kuyaona kwamba nitafanya 1, 2, 3. Lakini pia yana measurable, can be attainable, na time bound ni ipi, na specific. Unajua kwamba mimi nahitaji nifungue biashara ya duka la rejareja, mimi nataka nianzishe saruni ya kunyoa, nataka nifungue kampuni inayojihusisha na usafirishaji. Yaani unaweka, unakuwa specific, unajua mimi nataka kitu fulani, na unaseti muda, ndani ya muda fulani kabla hujaisha lazima hichi kitu kiwe imesha timia. Kwa hiyo ukishapata hicho kitu unaanza kuchana kimoja baada ya kingine, unachana kimoja baada ya kingine kwa kupanga kwa muda. Lakini pia huwa inashauriwa kwamba kwenye kufanya haya yote, jaribu ukishayapangilia yale malengo yako, anza kuchanachana na kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa na matokeo makubwa, uvipe kipaumbele zaidi. Na vile vitu ambavyo ni vigumu lakini vina matokeo makubwa lazima uvitangulize zaidi. Kuna kitu ambacho lazima ukielewe kwamba mle kinyonga wako. Sasa unawezaje umle kinyonga wewe mwanadamu? Sasa ili uweze kumla kinyonga, kwanza chagua yule kinyonga ambaye ni mbaya kuliko wote, mshughulikie huyo. Lakini pia ukitaka umle kinyonga yule, angalia yule kinyonga ambaye ni mkubwa na ana sura mbaya, anza na yule, mshughulikie, halafu baadaye ndo utaweza kuwashughulikia wale vinyonga wadogo wadogo. Ina maana gani? Hii ina fundisho kubwa sana kwenye biashara au kwenye kazi unayoifanya, kwamba ili uweze kupata matokeo makubwa, angalia ile kazi ambayo kwanza ina matokeo makubwa japo ni ngumu, ishughulikie hiyo, ichane chane, itengeneze, ili hata kama ukija kutulia unajua, napumua leo, kweli leo kuna jambo nimelifanya kwenye maisha yangu. Hapo unao uwezo wa kujipongeza useme yes, leo siku ya leo haijapotea bure. Kwa hiyo unahakikisha kila siku ya Mungu siku haipotei bure bila kufanya jambo la kuelekea lile lengo ulilojiwekea kwenye maisha. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye, ulizingatie na usije ukalichengesha ni kujenga tabia za mafanikio. Mafanikio siku zote siyo fedha. Watu wengi wamepata fedha za urithi lakini zimepotea kwa njia za kutatanisha. Kwa hiyo mafanikio kumbe ni tabia gani unazijenga kwenye maisha yako. Let's say wewe unataka mafanikio, umepewa milioni 10. Umepewa hiyo milioni 10, kila siku unahakikisha bia, pombe, sigara, kitimoto unachoma shilingi 20,000. Nipe ndani ya mwaka mmoja utakuwa na shilingi ngapi? Unatumia hela kwenye starehe, mara watoto wakali, unatoka disco wapi wapi, maisha ya starehe. Unategemea hiyo fedha, hata kama unafanya biashara itaweza kudumu, itaweza kuzaa? Kwa hiyo lazima uanze kujenga zile tabia ambazo zinaonyesha kwamba yes, you are serious with the something that you are doing. You are serious to achieve a certain desired goal. Lazima uweke namna fulani, tabia fulani. Tabia gani una uwezo wa kuzijenga kwenye maisha yako ambazo zitakuletea yale matokeo makubwa? Kwanza kabisa ni tabia ya kuwa jasiri, kujiamini na kutoogopa kitu chochote. Kumbuka mfumo mzima wa biashara kuna chokochoko nyingi, kuna kupigana vita, kuna kuharibiana. Kwa usipojipanga kuweza kuingia ukiwa ni mshindani ambaye hatobeba wivu kwa ajili ya watu, ila mwenye kutumia mbinu sahihi kwenye kuweza kuteka soko, basi jua hapo usipokuwa ni jasiri utafunga biashara ndani ya muda mfupi. Lakini pia je, ushindani una uwezo wa kushinda bila kutanguliza wivu? Lakini je, una ile nguvu ya utambuzi binafsi ya kujielewa kwamba mimi ni kijana sawa? Inawezekana ni kijana, unaingia kwenye biashara, umewaona watoto wakali, umeona wanawake, umeona nini, umeanza kupagawa na kuhongahonga bure. Haiwezekana ni mzazi, umeshaingia kwenye biashara, fedha ya biashara unaipeleka, inaanza unajifanya una huruma sana, fedha ya biashara unaigawa tu. Kwa hiyo kuna tabia lazima uzijenge, aidha kama ni kuacha pombe, kuacha mazingira fulani ya ufujaji fedha, kuweka bajeti sahihi kwenye familia, kutengeneza, kuanza kusave pesa. Hizo ni tabia ambazo ukizijenga, Nakupa uhakika kufanikiwa ndani ya mwaka mmoja na kujenga hata kampuni, kutengeneza mambo makubwa, kutengeneza makampuni ya usafirishaji, kutengeneza viwanda vya uzalishaji, kuanzisha makampuni na maduka makubwa. Inawezekana. Lakini jambo la nne ni kuepuka kukumbwa na msongo wa mawazo. Wafanyabiashara wengi, wafanyakazi wengi, watu wa huduma wengi wamekuja wakijikuta wakiacha kuendelea kwa sababu ya msongo wa mawazo. Baada ya kuleta msongo wa mawazo, wanapopata hasara wanaumia, hawawezi wakaendelea, basi wamekuwa na msongo na presha ya mafanikio, presha ya maisha. Ukishakuwa na presha na kitu, kile kitu huwa kinakukimbia, na kile kitu ambacho hauna presha nacho huwa kinakuja. Ni kama vile wewe ukiwa na presha ya kutafuta fedha kwa udi na uvumbi, haupati fedha, unashangaa sasa hasara ndio kila muda zinakuwa zinakusonga. Ni kama vile unapokuwa unatafuta mwanamke kwa udi na uvumba, nimpate nimpate, unashangaa haumpati, unaambulia kuwakosa. Lakini ukiwa umetulia, unatengeneza maisha yako, unaboresha maisha yako, unashangaa kila siku anakutafuta, kila siku. Ni kama vile mtu unavyomweka mbali, ni mpenzi umemweka mbali, unapomweka mbali unashangaa yeye sasa ndo kipigo kinageuka, anaanza kutafuta. Ndio maana nakwambiaje, ili uweze kushinda stress kwenye biashara, stress kwenye maisha, stress kwenye mahusiano, ni kutotumia muda mwingi kuwaza kile kitu, ila ni kutafuta namna ya kuboresha maisha yako na kujiweka mtu mwenye furaha, amani, na kufanya mambo yako kwa utaratibu bila kusumbua kichwa na akili na kujiumiza kwa sababu ya tatizo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba unapolifikiria tatizo ukaliweka kwenye maisha yako, ukaanza kuwa na pressure juu ya kile kitu, sio suluhu la hilo tatizo. Suluhu la tatizo ni kulipuuza muda mwingine, lakini ukifanya juhudi la kulitatua. Ni kujifanya halikuumizi, lakini ukitatua hatua kwa hatua. Hiyo ndo njia sahihi ya kutatua tatizo. Mimi hii ilishawahi kunikumba. Kuna kipindi kwenye maisha yangu niliwahi kubeba matatizo ya familia. Kwa sababu matatizo yaliokuwa yanapita, basi nikaweka kwenye maisha yangu, nikawa naumia. Siwezi nikawasaidia, lakini lile nikaliweka kwenye maisha yangu, nikawa naumia hadi kakuta unapata yale matatizo makubwa ya kiafya. Lakini nilivyokuja nikajifunza mbinu za kupambana na stress, ni kutobeba yale matatizo kuyaweka kama sehemu ya maisha yako, japo ni kuyajua haya ni matatizo na unaanza kuyatatua bila kuyaweka kwenye maisha yako. Na hiyo ndo njia sahihi, utafanikiwa ndani ya mwaka huu mmoja. Lakini jambo la tano na la mwisho, lazima utengeneze mvuto kwa watu muhimu kwenye maisha yako. Tengeneza mbinu za kuwapata watu muhimu. Watu muhimu ni watu ambao either watakusupport kwenye biashara, kukupatia mtaji, kukusupport kwenye mawazo ili upate mawazo sahihi, kukusupport kwenye mahusiano, umpate mwenzi sahihi, umpate mfanyabiashara sahihi, umpate mfanyakazi sahihi. Kama ni unataka kazi, umpate bosi sahihi, upate connection sahihi kwenye maisha. Maisha huwezi ukaenda peke yako. Hata kama mimi nafundisha kwamba usimame mwenyewe, lakini unasimama sawa mwenyewe kimawazo na kimaamuzi, lakini pia unahitaji watu. Ni kama vile unavyokuwa kwenye biashara, unasimamisha biashara wewe, lakini still unahitaji wateja, unahitaji wateja. Kwa hiyo tengeneza mvuto mzuri kwenye watu, biashara, kazi na chochote unachokifanya, ili upate haweni na upate kibali na uweze kupata mpenyo kwa njia rahisi, upate lile lengo lako lifanikiwe kwa njia rahisi. Nawapenda sana. Naitwa Johaness John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, na kupa uhakika hutojuta kuwa mwanadarasa linaloendelea kila siku ya Mungu. Na sisi tunapambana kila siku ya Mungu, tutafute namna ya kuwekea vitu vizuri ambavyo vitazidi kuboresha maisha yako, na maisha yako yazidi kuwa ya thamani, na nyota yako izidi kung'aa, na wewe uwe wa thamani, thamani na thamani hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia.